Agondoa. Taarifa kamili. Kikundi cha kina mama waliojawa na ghadhabu kutoka kijiji cha Orinie, kaunti ya Kajiado, walivamia shamba la zao la Mogoka na vilabu kadhaa. Wanawake hawa wanasema wanaume na vijana wamekuwa waraibu wa vileo hivyo na pombe haramu. Rose Wangoi anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni.
Kundi la wanawake wenye hasira kutoka kijiji cha Orinie, kaunti ya Kajiado, walifanya maandamano ya amani kupinga kukithiri kwa uuzaji na unywaji wa pombe haramu na mihadarati kijijini humo. Wakiwa wameshikilia mabango na vijiti, wanawake hao walivamia shamba la ekari 10 la miraa na kuharibu mimea hiyo, wakidai kuwa mradi huo unachangia maelfu ya masaibu katika eneo hilo.
Tulikuja kutoa hii miraa ikaapa, imemaliza familia, hakuna wazee kwa maboma.
Sisi ni wajane kwa sababu ya hii mogoka, wamekula wakapatwa na kansa, wakakufa juu ya sigara na hii pombe. Tumekataa, tumekataa.
Na sasa hii tumemaliza hii ya mogoka, bado tunaendelea mpaka tuone imekuwa afadhali, si hata afadhali ishe kabisa.
Mwenye shamba hili inasemekana anakadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Vilevile walivamia baa kadhaa katika mji wa Enkorika na kuharibu vilio vyote, wakiapa kutoruhusu uuzaji wa pombe haramu. Kina mama wenye hasira pia waliwafukuza wahudumu wa baa waliopatwa kighafla. Wanawake hao walilalamika kuwa waume wao wametelekeza majukumu yao na sasa wanaishi kwenye baa ambapo wanabugia pombe kuanzia alfajiri hadi jioni.
Unaweza kuta mwanaume anaenda Ngorika, anaenda kukaa, unakuja nyumbani mtoto hakuna kitu ya kukula, mtoto hayuko shule sababu ya miraa na pombe.
Tunalia kwa uchungu, tumepoteza malimu wanalala, na tumesema kuanzia siku hiyo hatutaki pombe tena na hatutaki mogoka.
Rose Wangoi, NTV.
Na mtazamaji, madaktari mjini Nakuru waliungana na wenzao kutoka